Katika miaka hiyo ambayo umekaa katika tasnia karibia 30 sasa, tumebakisha miaka michache tu kama miwili mitatu hivi ugote 30 katika tasnia. Ni wakati gani umekuwa mgumu sana katika sanaa hii ya uigizaji hapa nchini?
Mimi nafikiri bwana, kila wakati unakuwaga mgumu tu kwa binadamu.
Wewe sasa unajua kuna nyakati, ndio kila nyakati zina tofautiana tofautiana, lakini kuna wakati ambao mwenyewe ukikaa chini ukajitathmini unasema hapa kwa kweli kwangu palikuwa pagumu, nimetoboa kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Na naweza kusema kwamba mimi wakati niko form 4 mwishoni mwishoni, mimi ada nilikuwa napeleka mwenyewe shule. Mama ananipa, marehemu mama ananipa, napeleka mwenyewe Makongo toka form 1 napeleka mwenyewe ada. Nilikuwa na nia sana ya kusoma, lakini familia ilikuwa inanipunguzia morali ya kuendelea kusoma, kwa sababu mimi nilikuwa nachukua hela kubwa ya kula pale nyumbani inapelekwa kwenye ada. Ilifikia hatua mimi mpaka nilikuwa naosha vyombo, sababu mtu akiambia osha vyombo, ambia mwambie huyo huyo. Mamangu mimi alikuwa anafanya kazi Muhimbili wodi namba 39, kodi wodi ya wazazi. Kwa hiyo alikuwa akitoka kule asubuhi anapitia kipindi hiko panaitwa shule ya Uhuru, sio Karume kama anavyojua Nsachi. Shule ya Uhuru. Anapita kuchukua vinguo vya watoto, visweta vile vya mtumba mtumba vile, anakuja pale ananiletea mimi, anapumzika kulala, mimi navifua, napiga pasi, Usiku anaenda kuuza.
anaenda kuviuza.
Kwa sababu mimi nilikuwa natumia ada pale. Kwa hiyo mimi inabidi niwajibike na nilikuwa nalijua hilo. Baadaye nikawa najistukia ni sasa mimi ada yote nakwenda huko, afu wananiona kama namaliza, alafu wananitenga. Alafu nikienda tu kufanya maigizo kuwasema mwanao anaenda kukaa kule anapiga piga story kwenye maigizo ama chochote anaingiza, unammalizia tu ada bure. Ndio mimi nikaamua kupunguza nguvu hata ya shule mwishoni.
Du.
Nikawa naona basi tu mtani nimefanya ndio nimefanya tu hivyo hivyo, lakini ikabidi nibezi tu kwa sababu nipambane na maisha kwanza, nijue naishi vipi. Kuishi nataka, lakini situation napata vipi hela sina. Kwa naenda pale annex pale na kuanzia saa 8 naenda pale pengine na 200 nanunua muogo na kunywa na maji pale, naingia mazoezini mpaka wakati mwingine hadi saa 1 narudi nyumbani. Kuna chakula kipo hamna, mimi nalala.
Kwa hiyo uliamua kupunguza kasi ya kusoma kwa sababu tu ya kupunguza lawama kwenye familia.
Lawama nyumbani, Kwamba mimi namaliza hela pale, alafu na mambo mengi nayafanya mimi.
Kwa hiyo ulimpunguzia mama yako lawama.
Nilimpunguza mamangu lawama kwa sababu ifikia hatua mimi nilikuwa napewa vyombo kuosha.
Na wewe hukupenda kuosha vyombo.
Na mimi kwa kebei wao ndugu zangu kuonyesha kwamba mimi sawa, ile issue kwangu sio issue. Nilikuwa nikitoka pale nachukua gauni navaa. Na navaa gauni naenda kuosha vyombo. Wao wanacheka, mimi naendelea na mambo yangu. Na wakomesha na wapiga vijembe yani.